Njoo, just come. Tunamalizia sasa hii, niingie katika maombi, niwaruhusu twende nyumbani mapema leo. Sasa hii saa ngapi? Saa 10. Tutamalizia. Habari ya sister.
Nzuri.
Umetokea wapi?
Mnarani.
Mnarani. Ah. Kwani unamjua huyo? Naona unakuja mbio hivi. Sawa. Shida gani? Na nimeita watu wa kuokoka, mbona hukuja? Mbona umekataa kuja? Eh? Uko hukujisikia kuokoka? Eh? Na mbona hukuja? Umesikia tu hutaki. Na sasa hii utataka? Haya, nyosha mkono. Nyosha mkono tukuombe uokoke. Nimeita watu wa kuokoka na kataa, na akija hapa naona hakuna uokovu. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha dhambi, liandike kwenye kitabu cha uzima.
Leo naokoka, nikataa shetani na kazi zake zote.
Leo naokoka, nakataa shetani kazi zake zote.
Sema amen.
Amen.
Father, I speak salvation in Jesus name. Amen. Shida yako ni nini dada?
Sijui.
Haujui shida yako? Haya, kwa nini? Haujui shida yako? Na nani anasumbuliwa na mgongo? Nani huwa anapenya mgongo? Analialia na mgongo kila saa. Nani?
Mi ndo huwa naumwa sometimes.
Sasa mbona wasema hujui shida yako mpaka nikwambie shida yako? Umesema hujui shida yako mpaka nikwambie shida yako. Kwa ngoja nikwambie ndio amini kama ni nabii ama si nabii. Mimi si nabii. I'm an apostle, I'm not a prophet. But apostle anaweza akatumika pia prophet. Sawa. Sasa ni vizuri sana turn back to God. Sawa.
Yeah.
Unaona hiyo problem ya mgongo? Deal kwa Mungu iondoke mapema kwa sababu ni attack ya future yako. Itakuja kukuletea shida hata wakati wa kupata ujauzito. Utakuwa hauwezi kutembea kwa sababu ya shida hiyo. Ni kitu inakujaga tu simple, lakini inaleta pain nyingi. Kama nasema uongo.
Kweli.
Unasikia pain nyingi. Lakini zina attack kwa future. Shetani ameipanda polepole kuijenga tu polepole, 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 polepole. Umeolewa?
Niliolewa.
Ukaacha. Ukatoka wapi?
Kama?
Kwa nini ulitoka kwa nyumba?
Nilioleka nikapata mtoto, lakini mtoto akaja akaaga. Then bwana akaniacha hivyo.
Kwa sababu mtoto ameaga ama?
So sikuelewa hapo. After kuzika bwana akasema hanitaki.
Hakutaki. Sasa na wewe sasa hivi uko na nani?
Kama niko na nani? Ni.
Sema tu nikusaidie. Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu hawezi akatenda kama hautarekebisha. So, nataka kusaidia tu. Sikuhukumu, siku hapa kuhukumu mtu. Maana nikikuhukumu mimi si judge.
Yeah.
Mungu atanihukumu. Sawa. Lakini tukisaidiana tutapona. Uko na nani?
Niko na mtu.
Mtu wa kivipi?
Just a boyfriend.
Boyfriend. Huyo boyfriend unamjua vizuri kabisa?
Yeah. Sio hivyo sana.
Unamjua kivipi? Kama kijana ama kama mzee? Nataka tusaidie.
Kama kijana.
Kama unamjua kama kijana ndio alikudanganya hivyo? Ama
Mimi tu.
ndio umemjua kama kijana? Ushaisoma historia yake?
Yeah.
Umeshaitafuta maisha yake? Ukajua mahali anaishi? Anaishi na nani?
Peke yake.
Na baba kwao anaishi na nani?
Kwao.
Kwao kuna nani?
Wazazi, ndugu, hivyo.
Na mtoto ako naye?
Yeah.
Na mama mtoto?
Waliachana.
Una uhakika? Una uhakika? Hiyo ndo alikwambia? Nataka nikusaidie tu. Enda ufuatilie. Enda ufuatilie. Stopisha hiyo kitu alafu enda ufuatilie.
Sawa.
Alafu utakuja kuniambia kwa nini nimekuuliza hivi. Sawa?
Usijiingize mahali tu ukajatiwa maji ya moto bure. Utaimiwe tu na karai na beseni. Karibu. Afu na hoa. Umeelewa vile nimesema? Na nimeongea kifumbo, lakini fuatilia hayo mambo. Hakikisha ufuatilie. Mtoto huyu ni wake, mama yuko wapi? Na huyu mama yupo ama hayupo? Kwa sababu nikiwa peke yangu hapa nikwambie mimi hata sina mke, si utakubali? Unaweza kukubali, lakini ndani ya moyo wangu ndo najua. Sasa ndio maana nimeona nimekuuliza hiyo mambo. Sitaki kwenda direct kama nakuhukumu, kwa sababu kuna mambo mengine uweza kawa haujui. Ni kudanganyika, umedanganyika. Na mimi sijaongea kitu na sijakwambia kama ameoa ama yuko na mke. Mimi nimekwambia chunguza wewe mwenyewe. Alafu ukishapata jawabu, alafu usense kwa nini pastor alikuwa ananiuliza yale maswali? Maana sitaki kusema. Naweza nikasema ako na mke, alafu ageuke uongo, mimi sina mke, na mkatae nionekane mimi ni mwongo. Sasa wewe hata usimwambie, chunguza. Chunguza kisiri, hata usimuonyeshe. Chunguza tu kisiri. Sawa? Si hujawahi chunguza? Wewe ulikutana tu paka akakupatia my sweetheart, my baby, my nani. Ukaona hayo maneno yakashika akili zako. Yaliposhika kumbe haujui ni mtu yuko hewani. But God is going to help you.
Amen.
Vile umeokoka sasa, nenda ukate hiyo break. Mwambie tu mimi nasikia kwanza nikae nitafute Mungu. Mwambie tu hivyo. Nasikia sasa nitafute Mungu kwa maisha yangu yajayo. Huku unachunguza. Alafu utajua kwa nini pastor aliniambia nichunguze. Ukishajua kwa nini sasa uta make decision. Uta make decision kukaa na mtu wa watu ama kukaa na mtu wako. Maana mambo ya maamuzi ni wewe mwenyewe. Lakini maamuzi ya sawa kuchagua kitu kilicho sawa. Mtu kuingia mbinguni na kukaa na Mungu ni decision yake mwenyewe. Lakini Mungu ametuwekea decision. Chagua mema, uvune mema. Uzima, pate uzima. Chagua mauti, pate mauti. Chagua baraka, pate baraka. Chagua laana, pate laana. Sasa chaguo la kuishi ni wewe. Na ndio maana nikakwambia nitakufundisha kuhusu activity nini, you just unatengeneza kesho yako. Making your tomorrow, affecting your tomorrow, tomorrow yako. Decision ya leo inaweza ku activate tomorrow yako ina positive ama ina negative, kwa njia ubaya ama uzuri. Maamuzi yako ya sasa, kile unaamua sasa ni very important. Usiweke maamuzi tu ya kawaida, eka maamuzi ambayo unajua kesho yake yanaweza yakanizalia matunda. Lakini usiweke maamuzi kwa sababu ya feelings za sasa ama mateso ya leo. Hapana, usiwe kama Esau. Esau alikuwa kwa Esau na Yakobo. Esau alisikia njaa, akasema nipe hiyo dengu. Yakobo akamwambia sitakupatia paka unipatie urithi. Akasema urithi tu, nikufe na njaa kwa sababu ya urithi. Chukua. Yeye aliona chukua ni kitu cha kawaida, kumbe ina affect future yake mpaka leo. Kabila ya Esau na kabila ya Yakobo hazisikizani kwa sababu ya maamuzi Esau aliweka. Bwana Yesu asifiwe sana. So nakuombea rehema za Mungu. Enda umake chunguze vizuri, alafu washe hasira nyingi. Mnasikia? Achana mambo ya hasira. Ama nasema uongo?
Ni kweli.
Kama ni uongo, sasa basi hii ni uongo unaniambia. Achana na hasira wewe. Sawa? Haitakusumbua. Unaona hii hasira ukiona hata ukaolewa, utakuwa unadundika mzee makofi. Huyu hata kofi anakuachilia. Ama nasema uongo?
Ni kweli.
Hebu kunja ngumi tu, kunja tu hivi. Kunja, kunja tu hivi. Kunja tu hivi tu. So unaona vile amekaa. Anaonyesha kwamba anaweza akazikwenda. Ingekuwa ni mtu ajui kupiga angefanya hivi. Lakini sasa huyu anakuwekea hivi kwa sababu yuko sawa. Kwa hiyo hasira iko kwake. Deal na hiyo roho ya hasira kwanza before uingie kwa marriage yako ile ambaye Mungu atakupatia sawa. Deal na hasira. Itakuharibia ndoa. Itakufanya uwe unapaki, una maana kitu cha kwanza hata hii hasira huyu aliyekuacha akaenda ulikasirika, hata hutaki mambo yake. Ulikasirika. Ama nasema uongo?
Kweli.
Ulikasirika. Ambapo ungekaa vizuri ukaongea ongea vizuri, mambo yangekuwa mazuri. Sasa unaona hasira. Anataka kabisa. Hataki. Deal na hiyo hasira, Mungu alete mapenzi yake kwa maisha yako. Umenisikia dada? Usidanganyike. Usidanganyike sana. Hebu nisaidie na hii. Nisaidie na maji. Usidanganyike saa zingine hata sitaacha hii.
Usidanganyike sana. Unanisikia? Umenielewa? Unanielewa kile nafanya? Usidanganyike sana. Usidanganyike. Ama nasema uongo? Nasema uongo. Nasema uongo. Eh?
Kweli.
Nimesema nini? Nimeaminisha nini? Nimemaanisha nini? Ni nini unafanya hivi? Ni nini? Usidanganyike sana. Toka huko sasa umeokoka. Umenisikia? Umeelewa? Basi. Mungu amekupenda. Niwekee tu maji yangu haya. Yangu mtakunywa. Sawa. Usiachane na hizo. You are still young. Una miaka mingapi sasa?
23.
23. Unaona you are still young. Usiharibu tumbo lako na maini bure kwa starehe za dunia. Haitakusaidia. Na inaweza kuwa unasema mimi ni Gen Z, wacha niponde raha tu kidogo. Yo yo yo, niponde yo yo yo. Itakusaidia sister. Mimi nikupatia ushauri kama ndugu yako mkubwa, kama pastor, kama nabii wako kwa sahihi. Maana sijui pastor wako ni nani. Lakini sasa hauna pastor, lakini kwa sababu hata kanisani huwa huendaki. Ukienda umeenda tu ile siku umejisikia. Ama uko na pastor?
Uko naye?
Uko na pastor? Unaendaga siku moja moja ni pastor. Hiyo siku umejisikia?
Nile
Si nakwambia hiyo umejisikia. Huyo si pastor wako. Pastor wako ustahili kwenda kwa ile siku umejisikia. Pastor wako unastahili kwenda every moment, anastahili kuwa na wewe uko pale. Jumapili uko pale kama ni ibada, uko pale ukipata nafasi. Sio ile siku najisikia leo kwenda kanisani, huyo si pastor wako. Unaweza kwenda nyumbani kwa kwenu kwa baba yako wakati ule umejisikia. Si unaendaga wakati ule ukijua hapa ni kwetu. Basi kama unaendaga kanisani ile siku ya kujisikia, hiyo si kanisa yako. Na hakuna urithi wako hapo. Nikupoteza wakati unapoteza. Sawa. Sasa tafuta pastor. Omba Mungu akuunganishe kwa pastor wa sawa. Maana kwa Biblia inasema Mungu atakupatia mchungaji. Sasa akupatie mchungaji. Ukae chini yake, ufundishwe neno. Hii misingi mijengo yote umekuwa ukijenga kwa mambo ya kidunia, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Najua ungeweza ukapitia mambo mingi kwa sababu ya starehe za ulimwengu. Lakini sasa si umeanza kujua nuru. Sasa ondoka kwa hiyo giza. Sawa? Ondoka tu kwa amani, alafu mwambie Mungu akusaidie kutoka kwa hiyo misingi. Alafu ukishatoka kwa hiyo misingi, kwa sababu unaona miaka 23, umesema 23, na umeanza na miaka 23 ulishakuwa divorced, mkaachana. Si unaona hiyo ni boma, ni jengo, ni mlango umejifungulia. Sasa kitu tutakaomba, tutaomba hii mlango ya divorce iondoke. Hii mlango ya mtoto kufariki, mtoto wako wa kwanza anafariki, tufunge hiyo roho. Alafu sasa uanze na Mungu fresh. Ukianza na Mungu vizuri, maana ajengae pasipo Mungu afanya kazi bure. Sasa ulijenga maisha yako ambaye Mungu hayupo, ndio maana ikawa ni bure. Umenielewa sister? So huo ushauri nimekupatia tu utakusaidia, na ukiamua kukaa, Mungu anakupenda. Anakupenda sana. Hizi ndoto unaota ni gani? Au zielewi? Zinakaa za kutisha ama?
Nilipokuwa na ujauzito ndo nilikuwa nikiota sana.
Ziko za nini sasa?
Kulala na nyoka.
Unalala na nyoka? Anafanya mapenzi na wewe? Nyoka.
Na kulala na bwanangu.
Nyingine? Na
huyo bwana mwenye nilikuwa naye.
Huyo bwana mnakuwa naye. Sasa tunaona hiyo ya kulala na nyoka ukiwa ujauzito, huyu mtoto ni kafara ilitoka. Ni pepo la kafara lilitoa huyo mtoto katika ndoto. Sasa ungejua wakati unalala na hiyo nyoka, ungefanya ukaombewa kabla hujajifungua huyo mtoto. Kwa sababu tayari hiyo ni kafara ilitolewa. Your first blood tayari imekuwa dedicated kwa kingdom ya kipepo. That's why demon ilikuwa ikavunja ndoa yako.
Sasa ukikaa ni wote tu bwanako anakuja anafanya mapenzi na wewe. Mko unamuota.
Nilikuwa namuota.
Anakuja anafanya mapenzi na wewe. Bwanako mko naye hapa unaota akifanya mapenzi naye. Mkiwa kwa kitanda. Unamuota anafanya mapenzi naye.
Sometimes alikuwa kama ako night shift.
Unaota.
Yeah.
Kwa hivyo ile kipepo kinakuja kwa mfano wa bwanako. Ndio maana hata wewe mwenyewe ukawa unakataa kukaa naye kimapenzi. Kama nasema uongo.
Kweli.
Kwa hiyo hutaki kukaa naye kwa sababu tayari marine spirit na hiyo nyoka. Kwa hiyo ishaanza kwa imekuoa. Unaona sasa hii hata ukapata mume kuolewa ni ngumu kwa sababu tayari demon imeshafanya covenant naye. But after prayer ukiamini na urudi kwa Mungu, things will be well.
Amen.
Unasikia sister? So uko na safari ya kuharibu misingi mibaya. Unaona mtu anakuja katika ndoto nyoka anafanya mapenzi na wewe. Si kitu cha kawaida hiyo. Hiyo ni high level ya utawala wa giza. Sasa nikakwambia fasting and prayer zinavunja hizo principality, vitu kama hivyo sasa. Zinahitaji mtu wa kuomba. Maana ukiona nyoka ulimwengu wa kishetani anapata access aje afanye mapenzi na wewe, kumaanisha kuna mlango mkubwa umefunguka. Ndio maana sasa ana impact vitu ambavyo si sawa kwa maisha ya huyu sister. Hii ni destiny destroyer, ishakuwa destroyed na huyu spirit. Sasa unaona mtoto wake wa kwanza amefariki, ndoa yake imeharibika. Sasa hata yule anayesema akichunguza chunguza utakuja niambia kwa nini nilikwambia uchunguze. But God is a God of another chance. Sasa niwe maamuzi yako, alafu utafute pastor ambaye atakuwa mnakaa na kufundisha kuomba na kufundisha neno la Mungu na unakaa katika presence ya Mungu. Wacha hata nimekuombea alafu uende unakaa mtaani tu. Hizo vitu havitatoka. Vitatoka wakati sasa umekaa kwa Mungu. Kwa sababu utavinyamazisha. Nilikwambia kuna kung'oa, kubomoa, kuharibu na kunyamazisha. Hii kunyamazisha vitanyamazika wakati ukiwa committed kwa Mungu. Committed kwa maombi, committed kwa kazi ya Mungu, committed hata kwa giving zako, committed hata kwa kujitolea. We, you are still young, you are a youth. Sasa ungekuwa unafanya kazi ya Mungu kama kijana, umejiconnect kwa huduma fulani, ashari nini, yani kufagia fagia kanisa, unanyamazisha hiyo misingi. Umenisikia? Umenisikia wale tuko hapa?
Amen.
Ili unyamazishe misingi mingine ni commitment. Ukiwa idle, shetani anapata nafasi. Sasa kama sasa unaona niko hapa nafanya kazi ya Mungu, kuna vitu shetani hawezi akaniletea kwa sababu niko committed, vitanyamaza tu. Lakini nikiwa idle tu sifanye kitu chochote cha Mungu, ataniletea shughuli nifanye. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, unikomboe kutokana kwa misingi ya kishetani, kila roho ya dunia na hamu ya vinywaji visivyo na utukufu, kwa jina la Yesu ziniondoke kuanzia leo.
Bwana Yesu, nikomboe kutokana kwa misingi ya kishetani, kila roho ya dunia na hamu ya vinywaji visivyo na utukufu, kwa jina la Yesu ziniondoke.
Damu ya Yesu imtakase.
Kuanzia leo, damu ya Yesu nitakase.
You spirit of an enemy, out! Come out. Come out. Out in the name of Jesus. You demon, snake, python, go. Enda. Roho ya python, enda. Spirit of python, go. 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 Songeze. You spirit of snake, lose the grip. Mahali umeshika, mwachilie. Utamwachilia. You will go. You spirit of python, you will go. Out. Utaenda. Come out, you demon. Loose. Leta upande huo. Mwache. We nyoka, mahali uliingilia, enda. Kila mahali uliingilia. Pa! Spirit of python, go in the name of Jesus. Command, go. Leta huku. Msongezeni huku. Hapa mimi ndo niko, sio huko. Go in the name of Jesus. Mwache. Mwache. Afu usizibe kamera.
Loose you spirit of an enemy. Mahali mliingilia. Enda. Enda mahali mliingilia. Enda kabisa. Enda. Toa snake. Toa python. Toa nyoka. Toa pombe. Toa ulevi. Toa ukahaba. Toa yote. Usikiaga pepo ina spirit ya ujauri. Ondoka kwa kaka.
Oh. Ui. Hey.
Saidia na maji.
Oh.
Ikademon kwa hivyo ni haraka kutoka kikiwa kina maneno yake. Mashetani yake. Toka kabisa. Mwekele mkono kwa tumbo. Jesus name. Father, I uproot every foundation in the name of Jesus. I pull down every foundation in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Lose the spirit, lose the body, lose the soul. And may you delivered from every pit of darkness. Kuanzia sasa nimemwondolea hiyo pazia. Father, deliver her in Jesus' name. Amka. Stand up. Simama. Simama. Umechoka? Ush. Unasikiaje? Niangalie hivi. Angalia kule. Unasikiaje? Eh? Nini nasikia? Inauma. Mgongo. Inauma sana. Sasa unasikia uchungu? Unasikia uchungu? Itika ama utiki? Hakuna. Hakuna. Na si ukatae spirit ya masturbation, sawa? Sifanye hizo vitu tena. Sawa? Mnanisikia? Yeah. Afu enda uachane na huyu boyfriend. Kae kwa Mungu vizuri, Mungu atakusaidia. Umenisikia? Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, niondoke kwa hiyo misingi.
Bwana Yesu, niondoke kwa misingi,
Niangalie vizuri. Sema niondoke kwa hiyo misingi.
kwa misingi, damu ya Yesu nitakase.
Damu ya Yesu imtakase. Father, may you sanctify her by the precious blood of Jesus. May you give her life. May the breath of life ipuliziwe kwake. Jesus. Simama straight side. Sasa unasikiaje? What do you feel? What are you feeling now? Angalia kule kule mbele, wale ndio wanakuangalia sasa. What are you feeling now?
Vizuri.
You are feeling vizuri. You are feeling vizuri. She's feeling vizuri. Sasa Mungu amekuponya sister, but kazi ile ambayo imebakia it's up to you. Sasa you connect yourself to God ndio uzidi kubomoa hiyo mijengo mingine. Alafu ondoe pia group marafiki wabaya. Umesikia? Na ni mtu gani huyu? Nataka kushika mtu ana pesa. Alafu kwa kipochi anatembeaga na kakitu. Kuna kakitu alipewa mahali. Ni nani huyu? Kama kairizi hivi. Akikibofa hivi watu wa pesa pesa hivi wanamfuata ovyo ovyo. Nani? Rafiki yako ama ndio?
Sijui.
Ni rafiki gani huyu? Ameweka kitu akibofa kwa pochi hivi. Akitokezea mtaani anabofa hivi kidogo. Alafu akiangalia mtu unasikia kumfuata tu. Wewe sema ukweli, ni nani?
Sijui.
Ni rafiki gani uko naye? Anapenda mambo ya wanaume wanaume sana. Si unajua yuko? Si nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Naomi.
Anakuambia akitaka mtu yoyote anataka tu. Bora awe amemtaka. Si anakuhakikishia. Anakuambia hata nikitaka yoyote tu yule hawezi kunikataa. Anasema masemi.
Amesema.
Wewe unafikiri hiyo confidence anatoa wapi? Mtu kukwambia nikitaka mtu yoyote yule hatawezi kunikataa. Wewe unafikiri hiyo confidence ametoa wapi? Kuna kakitu wako nako kikifinya hivi. Ndugu. Unaanza kuchora wewe mwenyewe map ya Kenya. Hey, nitakuja jioni. Tutaenda. Enda kukatana na hao marafiki. Those peer groups ndo zinaharibu future yako. Huyu msichana ako na destiny nzuri. Na wacha nikwambie, ukikaa na Mungu, ukikaa, unajua mahali kunaitwa nini hiyo? Kunaitwa wapi? Hapa kwaitwaje hapa? Ukivuka bahari hivi kwenda hivi kwaitwaje? Hata hamjui. Shell Beach. Unajua Shell sijui.
Nakusikia.
Fish, Seychelles. Unakusikiaga ama ulishaenda?
Nakusikia.
Nani yuko huko? Namjua? Mjui. Sasa ukikaa vizuri, kwa sababu mimi vile tunaongea sasa hivi kuna connection itakuja tu ya huko. Nani anafanya hotelini? Nani anapenda kufanya hiyo kitu?
Mimi.
Nani anapenda kufanya kazi ya hotelini?
Mimi.
Seychelles huko kuna nini? Kuna ma beaches, hotel. Sasa mimi nakwambia ukikaa vizuri na Mungu kuna connection itatokea huko Seychelles. Wewe hujui, lakini Roho Mtakatifu anajua. Na ndio maana nimekuuliza nani anapenda kufanya kazi za mahoteli? Ni wewe. Si umeniambia ni wewe? Basi hiyo connection iko huko. Seychelles ni mambo ya mahoteli. Hakuna kibarua hapo cha kulima. Mambo ya hoteli. Sasa ukikaa vizuri na Mungu kuna connection inakuja huko. Sasa it's up to you. Mungu anakupatia instruction, wewe ufollow, uingie hapo unatakana. Simple. Hata hii mambo ya kuolewa ni kuharakisha, achana na mambo ya kuolewa. Hiyo hata iko kwa hesabu ya Mungu kwa sahihi. Ni yako tu uliamua tu. Lakini hiyo hata nikiangalia hata haipo. Either tu kunyosha viungo kwa unanyosha nyosha, lakini achana na hizo vitu sasa. Havitakusaidia tena. Semeni amina.
Amen.
Havitakusaidia. Na kama uamini, endelea. Kuna mama nilimwambia, alikuja, "Pastor niombee. Bwana yangu ni mwanajeshi." Namwambia dada, acha kupoteza wakati, toka kwa hiyo nyumba. Sasa ameniona ana pesa na hata tunapanga kununua matatu. Mwambia si bwanako huyo, toka. Kile ambacho hakijaunganishwa na Mungu tuko na uwezo wa kukivunja. Kile ambacho kimeunganishwa na Mungu ndo hatukivunjagi. Elewa Biblia vizuri. Ananiambia hapana, akamwambia yule mtu alimleta, huyu pastor wenu ni mwongo. Ni mwongo. Hata niache bwanangu na ni mwanajeshi ana pesa, hata ananiambia si bwanangu, ni mwongo pastor wenu. Akaambiwa yule mtu, enda utii kile umeambiwa. Ah, siendi. Akarudi kwa bwanake. Wakakaa naye akapata ujauzito. Akaenda hospitalini kujifungua. Akajifungua mtoto afu mama akafa. Msichana akafa, mtoto akabakia. Na kama angelitoka katika hiyo nyumba, leo angelikuwa anaishi. Bana nilimwambia hapo si kwako, acha kupoteza wakati. Akasema mimi ni muongo. Okay, kaachana naye. Sasa hii sister yuko kaburini, hata kaburi imemea nyasi na mtoto ameacha. Kama angesikia, unaenda nyumbani? Sister, nyumbani? Oh, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama angesikia akatoka wakati ule, Mungu angemsaidia asingelikufa. Kwa sababu ikuwa ni nyumbani ama ni kazini? Ndugu yangu, afu pastor wako ananiambia ati niachane naye, si wa Mungu. Hata hiyo matatu wako nayo sasa. Sijui kama naipelekea huko. Sijui. Maana nilimwambia toka hapo hakuna kitu. Hakunisikia. Yeye aliona ni pastor anaongea. Nikuambie mimi uache mahali, kwani mimi nina uwezo kweli wa kuachisha mtu kama si Mungu? Sasa sasa uko na future nzuri, Mungu anakupenda. Sasa enda uweke break hapo, sawa? Mwambie tu mzee, mimi nimeamua kutafuta mambo ya Mungu sasa. Anza kumwacha kwa siri, maana mlienda ndani na amekupatia vitu vingi, mazawadi mingi ambayo umefurahia furahia, vipeni vipeni ambavyo anakuchamsha chamsha navyo. Sasa muache kisiri, usimwache ghafla ba anaweza akakusema urudishe vitu vyako. Utaweza? Utaweza kurudisha?
Siwezi rudisha.
Huwezi kurudisha. Si unaona? Sasa mwambie tu nipatie muda nitafute Mungu.
Alafu wakati unatafuta Mungu unavunja, unasema nakataa huo ushirika, nakataa hiyo communication. Hamu yake iondoke kwangu, mawazo yake akiniwaza asiniwaze tena. In Jesus name. Asiweze kunipigia simu. Umenisikia? Lakini ukienda sasa mimi sikutaki, nakwambia leta. Pesa yangu yote ile nimekuwa nikikupatia, leta. Utaweza kuirudisha na ulikula tu kwa sababu ya raha. Sasa nimekupatia wisdom. Enda umwambie tu nipatie muda nisikize Mungu. Unasikia? Hiyo ni ushauri nimekupatia. Na mwingine kama uko hapa pia uende uache usikize Mungu. Acha kukaa kaa ovyo ovyo. Haitakusaidia. Kaa na Mungu vizuri na Bwana atakusaidia. Sasa umepona na sasa ile mambo ya pilo pilo acha. Sawa?
No?
Pilo. Finya finya pilo acha. Enda uketi pale. Acha na mambo ya kufinya pilo.